أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. ويقول الإمام زين العابدين وسيد الساجدين علي بن الحسين صلوات الله وسلامه عليه:
اللهم صل على محمد وآل محمد.
في الدعاء الموسوم بدعاء مكارم الأخلاق: اللهم صل على محمد وآله وبلغ بإيماني أكمل الإيمان واجعل يقيني أفضل اليقين. Ewe Mola wangu wa haki, mswalie Mtume Muhammad pamoja na ali zake na kizazi chake, na uifikishe imani yangu akmal al-iman, uifikishe imani yangu kwenye daraja la imani iliyokamilika. Waj'al yaqini afdal al-yaqin, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu wangu uifanye yaqini yangu ni yaqini iliyokuwa bora zaidi. Dua hii inayopokewa kutoka kwa Sayyiduna Zainul Abidin, mmoja katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na mmoja kati ya maulama wanaoitwa maulama wa tabi'in, yani maulama katika maulama wa Kiislamu waliokuwepo Madina, ambao wao waliwaona masahaba lakini hawakumdiriki wala kumuona Bwana Mtume. Kwa ibara nyingine, bwana huyu akiitwa Zainul Abidin, Sayyidu Sajidin, Ali ibn al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika dua hii nzuri ambayo Zainul Abidin anafundisha tabia nzuri kwamba vipi mwanadamu awe na vipi mwanadamu anaweza kujipima.
Tabia zake zimefikia kiwango gani? Ni tabia nzuri, ni nzuri zaidi, ziko katika level ipi? Duau makarimil akhlaq, dua hii ni moja ya vyanzo na moja ya vitu vya kupima tabia zako wewe ziko wapi. Al-Imamu Sajjad mwanzo kabisa wa kumuomba Mungu katika dua hii inayoitwa dua ya tabia nzuri, ameanza kwa kumuomba Mwenyezi Mungu ampe iman iliyokuwa imekamilika. Alhamdulillah, katika darasa zetu zilizopita tukajaribu kuielezea iman na kueleza imani iliyokamilika na umuhimu wa imani. Tukaeleza vile vile definition au maelezo au taarifu ya yaqini, waj'al yaqini afdala al-yaqin, uifanye yakini yangu ni yakini iliyokuwa bora zaidi. Tukajiuliza ni nini yaqini? Tukasema ya kwamba yakini ni kuitakidi misingi ya dini na kuitakidi yale mambo ambayo ni mambo ya kawaida katika dini, itikadi iliyokuwa madhubuti, itikadi yenye kuthibiti kiasi ambavyo hakuna chochote kinaweza kuiteterusha itikadi ile. Itikadi ya kumwamini Mungu mmoja, kumwamini mtume na mambo ya kawaida katika dini ya Uislamu inatakikana kuyaitikadi, kuyaitakidi, itikadi ambayo la tuzazi'uhu shabah, hakuna kitu kinaweza kuiteterusha, kuiteteresha na kuiweka mbali itikadi. Na ndiyo maana ukapata ya kwamba itikadi ni muhimu iende sambamba na akili za mwanadamu, isiende sambamba itikadi na kukalid na kufuata, la, iende sambamba na akili ili iweze kutarasakh, ili iweze kuwa ina mizizi asili katika moyo wa mwanadamu. Ayuha alahibba, ndugu zangu, yaqini huwa ghurratul fadaili nafsiyya. Yaqini ndiyo jambo kubwa, ndiyo jambo zito, ndiyo fakhari ya nafsi. Nafsi inapokosa yaqini katika masala ya dini, basi nafsi hiyo ina mapungufu, haiwezi kufikia nafsi hiyo daraja la ukamilifu hata siku moja. Yaqini, itikadi iliyokuwa thabiti na madhubuti, ndiyo inayompelekea mwanadamu, ndiyo inayompelekea mtu ya kuwa ana fadhila kubwa mno ndani ya nafsi yake. Na ikikosekana yaqini, basi ujue mapungufu yapo mengi mno ndani ya nafsi yake. Na mambo mengi ya kiimani yanasababishwa ni yaqini aliyokuwa nayo mwanadamu, yanasababishwa ni yaqini aliyokuwa nayo mwanadamu. Ushindi wa mwanadamu wa nafsi upo katika yaqini. Mwenyezi Mungu alipoizungumza nafsi ndani ya Qur'an Akaiapia nafsi, alafu akaitangazia kitu kimoja, wa nafsin wama sawaha, na apa kwa nafsi na naapa kwa yule aliyeifanya nafsi kisawasawa. Kad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye ameitakasha nafsi, ameilea nafsi ikawa na iman, ikafikia daraja nafsi iko katika rutuba la yaqini, ina yaqini na kila kitu. Rutuba hilo, kad aflaha man zakkaha. Nafsi ikifikia daraja hilo, nafsi hiyo ni nafsi ya kuenziwa na nafsi ya kusifiwa. Ndiyo maana tunaposoma riwayat zilizokuwa nyingi mno, riwayat kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kupitia Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Unapata ya kwamba riwayati hizi na akhbari hizi ni nyingi na za kuonyesha namna gani yaqini ni kitu kikubwa mwanadamu kuwa nacho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wakati amejiwa ni Jibril, Jibril anamwambia Mtume, ya Rasulallah, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, arsalani ilaika bihadiya lam yu'tiha ahadan qablak. La ilaha illa Allah. Angalia yaqini, tafsiri ya yaqini, uzito wa yaqini. Jibril anamwambia Mtume, Mungu amenituma kwako na zawadi ambayo zawadi hiyo hajampa mtu yoyote kabla yako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qultu wa ma hiya? Mtume akamuuliza Jibril, zawadi hiyo uliyokuja nayo kutoka kwa Mungu wangu ni zawadi ya aina gani? Angalia maneno haya. Mtume akamwambia Jibril, akamwambia Mtume, asabru, kwanza ni kusubiri, wa ahsanu min, na zaidi ya kusubiri. Riwaya ikenda mpaka mwisho akasema, Mtume anauliza sasa, katika vitu alivyotajiwa ni yaqini. Mtume akamuuliza Jibril, fama tafsiru lyaqin, hiyo yaqini ambayo tunatakwa tuwe nayo ni nini, ni aina gani? Qal, angalia kwa makini maneno haya, almu'minu ya'malu lillah kaannahu yara fa in lam yakun yara Allaha fa inna Allaha yara. La ilaha illa Allah. Yaqini tunasema ni min ghurrati lfadail. Yaqini ni a'azzu lmawahib lilahiyya, ni kitu cha thamani mno anachopewa mwanadamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqini ni ramzul wa'i wal kamal. Ukitaka kumjua mtu, je, huyu amekamilika kiucha Mungu? Basi angalia anayo yaqini au hana yaqini. Aliyekuwa na yaqini basi amekamilika. Sasa angalia yaqini ni nini? Jibril anaulizwa ni Mtume Muhammad, yaqini ni nini? Anasema hivi, yoyote mwenye yaqini, mkitaka kumjua mtu ana yaqini, basi ana tabia moja.
Akifanya amali zake zote, akiswali, akitoa zaka, akitoa khumsi, akienda hija, akitembea barabarani, akiwa amekamata jembe analima, akiwa anauza dukani, akiwa anaendesha gari, mambo yote anayoyafanya anayafanya lillah, kwa ajili ya Mungu, kaannahu yara, anayafanya kwa ajili ya Mungu kana kwamba Mungu anamuona. Kitendo cha wewe kukaa dukani, unauza duka, ukaweka nia, ukasema kwamba niko hapa dukani kwa sababu hapa ndipo panaponipa riziki lillah. Tendo hilo la kukaa dukani unalipwa na thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niko katika konde langu, niko katika shamba langu, nimekamata jembe, ninapiga matuta, nasema ninapiga matuta lillah ili nipate riziki ya halali nikale na wanangu na mke wangu. Mwenyezi Mungu anakulipa kwa kitendo chako hicho. Wakati unapiga matuta, Mungu unamuona mbele yako kwenye matuta, la ilaha illallah. Wakati niko dukani, Mungu ninamuona mbele yangu. Tabaan la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Tabaan humuoni kwa macho haya mawili, kwa sababu macho haya mawili hayawezi kumuona Mungu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nimeingia kwenye gari langu naliendesha. Baada ya kuingia tu, kwanza nimechukua udhu kabla ya kuingia, alafu ndiyo nikaingia ndani ya gari. Nilipokaa kwenye kiti nikanuia kuswali rakaa mbili za safari, nikapiga rakaa mbili nikiwa nimekaa kwenye kiti changu cha gari, huku nina drive. Wakati ninaendesha ninamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninasema ninaendesha na kwenda kutafuta riziki lillah, nisiende kuiba nkala riziki ya haram. Naendesha nenda kutafuta riziki lillah, riziki ya halali kwa ajili ya Allah, nikale mimi na familia yangu, nisile haram, nisile rushwa, nisiibe. Mwenyezi Mungu kwa kitendo chako anakulipa thawabu. Nimetoka nyumbani na kwenda kupanda daladala niende Kariakoo kuuza nyanya. Kitendo cha kwenda kwenye daladala, nasema ya Rabbi bismillahir rahmanir rahim, natanguliza mguu wangu wa kulia kwenye daladala, namwambia Mungu naingia kwenye daladala lillah, kwa sababu nakwenda kutafuta riziki. Kitendo changu hicho Mungu ananipa thawabu. Wa inna minadh-dhunubi ma la yughtafaru illa bisa'i anil ma'ayish. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kuna madhambi mengine aliyoyachuma mwanadamu hayafutwi madhambi hayo isipokuwa mwanadamu anapofanya harakati za kutafuta maisha, Mungu anamfutia baadhi ya madhambi. Jasho linalotoka wakati unalima, jasho lile madhambi yanapuputika kwa jasho lile. Jasho linalokutoka kwa sababu ya kupiga debe kwenye daladala, madhambi yanaporomoshwa kwa kitendo kile. Mungu unamuona mbele yako, lakini utamuonaje? Almuqinu ya'malu lillah kaannahu yara. Hana yasema huwezi ukayafanya kwa sharti uwe ni muqin, kwa sharti uwe una yakini, kwa sharti uwe una uhakika ya kwamba kweli Mungu yupo, kwa sharti uwe na uhakika ya kwamba kweli mtume Kila siku ya Jumatatu anafuatilia matendo yangu na anaonyeshwa. Muqin ndiye aliyekuwa nayo hayo. Na falsafa kubwa, ndugu zangu, miongoni mwa siri za mafanikio makubwa, jitahidi hata kitu kidogo unachokitoa kumpa mwenzako, hebu mtaje Mungu ndani yake. Bwana, nakupa hii kalamu zawadi lillahi taala. Unaliona neno dogo sana eh? Nakupa hili daftari lillahi taala, nakupa hii kalamu lillahi taala. Neno dogo lakini lina athari kubwa katika mafanikio ya kidunia, upande wa riziki na upande wa kimalezi ya kinafsi. Lakini hilo huwezi kulifanya ndugu yangu kama huna yaqini. Kwa hiyo mwenye yaqini anafanya kwa ajili ya Mungu. Anafanyaje? Kana kwamba Mungu anamuona. Fa in lam yakun yara Allaha fa inna Allaha yara, kama wewe Mungu haumuoni, basi Mungu anakuona wewe. Alafu zaidi na kubwa zaidi, mwenye yaqini ana kitu muhimu nacho katika riwaya. Kitu gani? Mtume anatuambia mwenye yaqini ni yupi katika sifa zake? An ya'lama yaqinan anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusibah wa hadha kullu aghsanu tawakkuli wa madarajatu zuhdi. Muhammad bin Abdullah, ashrafu khalqillah, akmalul kainat, sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenye yakini kwenye kila jambo amuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haoni chingine isipokuwa Allah, haoni chingine isipokuwa Mwenyezi Mungu. Alafu mwenye yakini ajue kwa yakini ya kwamba kinachomkumba yeye, kilichompata yeye, lazima ilikuwa kimpate, haiwezekani kimkose. Matatizo yaliyokukumba wewe, malaria iliyokupata wewe mwaka jana, malaria ile lazima alikuwa ikukumbe. Lam yakun liyukhtiak, lazima ikupate. Kwa nini? Kwa sababu imekusha andikwa katika lauhil mahfudh, rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf, kalamu zilizoandika tayari zimemaliza kazi yake, na mbao zilizoandikwa na kalamu zimekusha kauka. Sasa lazima alikuwa yakupate yaliyokukumba jana tu, kwa sababu tayari yamekusha andikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana nikasema ya kwamba moja ya mambo yanayomfanya mtu kufikia daraja la kuwa na yaqin na la kuitwa ya kwamba yeye ni muqin ni ataslimu lillah. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enye mlioamini ingieni katika silm, ingieni katika utii, ingieni katika dini kafa, kwa ukamili, sio kwa mapungufu. Moja ya ukamili ni huu: matatizo yaliyokukumba, mabalaa yaliyokukumba wewe katika familia yako, ujue ya kwamba ni kwa mipango na taratibu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-imanu bilqadar, kuamini ya kwamba mambo Mwenyezi Mungu ameyakadiria. Na hili, hii pointi muhimu sana, na hili ni moja kati ya mambo yanayosababisha Waislamu katika nchi zao hawana clinic za mambo ya nafsi, za mambo ya psychology kama ilivyokuwa katika nchi za Ulaya na Magharibi. Ukienda katika nchi za Ulaya, nchi ambazo za Waislamu zimejaa kliniki za kutibu maradhi ya moyo, maradhi ya kifikra na kiakili. Why? Kwa sababu wasiokuwa Waislamu wanapokumbwa ni mabalaa na matatizo, hawaamini ya kwamba mabalaa haya na matatizo haya ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. La ilaha illa Allah. Nchi za Kiislam hazina kliniki za kutibu mioyo wala nafsi, na wala nchi za Kiislam hazina watu wanaodata. Sijui kama itakuwa ni lugha fasana au kama sikosei itakuwa ni lugha ya ujana mno hii, lakini taje lugha kudata ieleweke zaidi. Katika nchi za Kiislam miongoni mwa maradhi ambayo sio mengi ni maradhi ya kudata, lakini Ulaya ni maradhi mengi hayo. Why? Kwa sababu mzungu anapokumbwa ni matatizo, watu wa Ulaya na wasiokuwa Waislamu wanapokumbwa na matatizo hawana itikadi kwamba hii ni balaa na mitihani ya Mungu, amenionda Mungu, amenipa mtihani, Mungu anataka kuniangalia ni kweli ninamwamini yeye au la, kuna vijiungu vyangu vidogo vidogo ninavyoviamini. Mungu ametaka kunipima. Kuna kimzimu, hicho ndiyo kinaondoa matatizo, au ni Mungu mmoja? Tutawajaribuni, tutawaleteni hofu, tutawatieni hofu, tutawaleteeni gurupu la watu linaitwa Daesh. Gurupu hili likiingia mali linawachinja mpaka watoto wadogo. Kamata mtoto mdogo anachinjwa, na anayemchinja anasema bismillahir rahmanir rahim, la'natullahi alayka ayuha dhabih. Mtoto mdogo anachukuliwa, anachinjwa, na anaanza kuchinjwa kwa kupitia kwenye juu ya shingo yake. Alafu wanawachinja watu hao, wanawakusanya, wanawapiga picha na wanazituma hizo picha dunia ione. Wanaochinja hao wakimaliza, wanapochinja wanasema Allahu Akbar. Mimi nasema hii sio Allahu Akbar, mimi nasema hii wanasema shetani ni mkubwa, yani ashaitanu akbar, sio Allahu Akbar, bali shetani ni mkubwa. Wakimaliza hapo wanapiga takbira Allahu Akbar, na wanasema Allahu yataqabbal, yani Mungu akubali. Mimi nasema maana yake wanasema shetani akubali. Hatuna katika Uislamu ya kwamba unayetofautiana naye kirai na fikra ana haki ya kuchinjwa. Hatuna. Wala hatuna katika Uislamu neno kuchinja, mwanadamu kuchinjwa. Anayechinjwa ni ng'ombe, anayechinjwa ni mbuzi, wanaochinjwa ni wanyama hoa wanaoliwa.
Tena pia wanapochinjwa katika riwayati kutoka Ahlul Bait ni haram na ni makosa kumchinja mnyama alafu ukamchinja mwenzake mbele yake. Ni haram kumchinja mnyama alafu hapo hapo ukamchinja mnyama mwingine. Ni haram na ni makosa makubwa kumchinja mtoto mama yake anaangalia kwa macho mawili. Huu ni Uislamu. Gurupu hili linaloitwa la Daesh kwa slogan ya kusimamisha serikali ya Kiislamu Sham na Iraki, sio serikali ya Kiislamu, serikali ya kishetani, serikali ya wauaji. Wamefanya mambo ya ajabu hayajafanywa katika tarikh isipokuwa ni Khawarij, na sina shaka ya kwamba wao ni fulul, ni watoto na makombo ya Khawarij. Katika nchi za Kiislamu, kwa sababu ya kuamini ya kwamba yanayowakumba Waislamu ni kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hofu kama mnayoiona, mitihani, njaa. Tuko kwenye ulimwengu wa science na teknolojia, lakini bado dunia inalia njaa. Babu zetu miaka mingapi iliyopita walikuwa hawajui kitu njaa. Ardhi ina baraka, ardhi ina kheri. Ha? Mzee wa Kidigo anatoka na kaniki yake na jembe lake anakwenda kulima. Kaheka hakatimii, lakini kaheka hako katalisha mwaka mzima. Neema na baraka zimejaa, kwa sababu watu walikuwa na yaqeen, walikuwa hawana ilmu nyingi kama nyinyi. Leo mna maktaba nyinyi mna vitabu 4000. Billahi alaik, vitabu mlivyokuwa navyo kamathalil himar ajallakumullah yahmilu asfara. Vitabu vingi vya elimu, vitendo hakuna. Lakini wazee wale, mzee ana kaniki yake anakwenda kulima, baraka na kheri, muogo mwaka mzima, makopa yatakuwepo. Mwezi wa Ramadhani kama huu neema zimejaa. Mmoja katika wazee maarufu katika miji ya ndugu zangu Wadigo huko, yeye alikuwa ana shamba kubwa. Unapofika mwezi wa Ramadhan, basi watu wote wanakwenda kuchukua muogo na viazi kule. Ukifika unachukua unavyotaka, unajaza, unakwenda futari. Unapochukua ukibeba nusu kapu, anakwambiaje? Anakwambia ukazikopa mwenye bwana, ukazikopa mwenye mwenyewe, umejipunja wewe mwenyewe. Angalia watu waliokuwa na yaqini. Mzee huyu ametangulia mbele za haki. Mahala alipozikwa kwenye kaburi lake umeota mti mmoja mkubwa mno unaitwa mvule. Mpaka leo chini ya mti huu ndiyo watu wa mji ule wanazikana pale. Haitaki swala watu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaqin, hakika waliokuwa nayo kwamba mimi nitakaposaidia viazi na muhogo ndani ya mwezi wa Ramadhan, thawabu zangu ni pepo, na Mungu ametuonyeshea hapa duniani. Ukazipunja mwenye bwana. Na nakili kisa kimoja ni kisa shibhu mutawatir, kiasi ni mutawatir hichi kisa, watu wengi wanakitambua sana hapa Tanzania. Na kwa bahati nzuri nimewahi kumsikia kijana akinieleza hicho kisa na mimi nakijua. Kijana wa Kizanzibari Yuko mzee mmoja kutoka bara, sijui Nyamwezi kutoka nchi gani, alikwenda kuishi nchi za pwani hizi. Yeye ni mkulima, akajitenga nje ya mji. Kazi yake ni kulima muogo na viazi. Mara nyingi wakati wa Ramadhani kuna kuwa ni kiangazi, muogo anakuwa haliki, hasa viazi vinavumilia. Mzee huyu ikifika mwezi wa Ramadhani anawaambia watu wakachukue viazi pale kwake bure na vyakula vilivyomo shambani. Mzee huyu akaja akafariki dunia. Lakini kwa kuwa alikuwa amejitenga na mji, yuko nje ya mji, siku waliofariki watu wakawa wanatafuta kijijini, haonekani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mzee Masanja yuko wapi? Mbona haonekani? Mzee Masanja yuko wapi? Watu wakafanya safari kwenda kuona nyumbani kwa kibanda chake. Walipofika wakagonga, hakuna mtu anajibu. Wakavunja mlango, astaghfirullah, wakachungulia. Unajua tena vibanda, wakachungulia au wakavunja mlango, taraddud ni kutoka kwangu, wakampata Masanja amekufa. Mji ukakatika shindo. Sasa kama unavyotambua nchi za pwani, maiti anabebwa kwa kitanda cha mwakisu, kitanda cha mwakisu maarufu. Wakapeleka kitanda cha mwakisu, wakasema kesho tunakwenda kumchukua tumlete mjini tumuoshe tumzike. Wakapeleka kitanda cha mwakisu. Wamefika asubuhi, mlango umefungwa, Bwana Masanja anakoshwa na tahalilati la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Virozo jamani, sisi ndio watu wa kijiji, tumekwenda kumchukua Masanja. Masanja anakoshwa. Nani anayemkosha Masanja? Hebu tusubirini tuangalie kuna nini, what is going on. Wakabakia nje, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah. Maji yanamwagika, pa, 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 pa. Mlango umefungwa, haufunguliki. Tufanyeni subra, la'alla Allah yuhditha ba'da dhalika amra, huenda Mungu akatueleza jambo hapa. Watu wakasubiri bwana, Masanja akakoshwa, la tahalili zinasikika mpaka akamaliziwa kukoshwa. Wanamaliza, wanaona paa la nyumba linapasuka, janaenza la Masanja linatoka linakwenda juu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kutoka janaenza linaonekana, linaonekana, linaonekana mpaka likapotea.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hichi ni kisa mutawatir. Wazee ambao wako hai mpaka leo watakuelezea kisa hiki. Hii ni baraka ya yaqeen, hakika waliokuwa nayo. Kwa hiyo Mungu atawapeni mitihani ya njaa, ya kifo, lakini anayeshinda ni yupi? Ni yule atakayesubiri, atakayevumilia. Kuvumilia kutakupeleka kwenye daraja la yaqini. Kwa hivyo Mtume anasema ujue, uwe na yaqini ya kwamba litakalokupata ni kwa maandiko na kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa napenda nimkumbuke mcha Mungu mkubwa huyu, mwanatasawufu mkubwa na mwanaurafaa mkubwa, Sayyidul Khomeini Quddisa Sirru. Al-Imamu Al-Khomeini wakati yuko Ufaransa ndiyo anarudi sasa, anataka kurudi Iran kwa ajili ya kuanzisha serikali ya Kiislamu. Anaulizwa maswali, anaambiwa, je, una uhakika wewe utafika Irani wakati ndege yako inaweza kutinguliwa wakati wowote? Asema sijui.
Je, ukifika Iran una uhakika Shah ataondoka utashinda? Anasema sijui. Je, una uhakika kwamba kweli utaweza kutawala? Anasema sijui. Sasa waandishi wa habari wewe mzee, wewe mzee ueleweki. Wewe shekhe umeandaa mapinduzi, kila tunachokuuliza unasema hujui. Sasa unajua nini? Imamu akamwambia, mushkeli wenu mnaniuliza maswala ambayo sio ya kwangu. Hayo maswali hamstahiki kuniuliza mimi, kwamba je, mimi nitaondoka salama kutoka Ufaransa mpaka Teherani na hii ndege haitatinguliwa? Hayo ni mambo ya Mungu, si kazi yangu mimi. Mimi wadhifa wangu ni kuondoka na ndege mpaka Irani. Itatunguliwa, haitotunguliwa, hayarudi kwangu hayo. Masala shaha ataondoka, hataondoka, hayarudi kwangu. Niulizeni yale yanayonihusu mimi. Umepanga nini katika kuhakikisha kwamba Irani inakuwa ya Kiislamu? Niulizeni yanayonihusu mimi. Angalia yaqeen kwamba hakuna litakalo nipata isipokuwa lile aliloliandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, yaqeen ni ramzul kamal. Yaqini ni ukamilifu. Ukitaka kumjua mcha Mungu aliyekamilika, muangalie katika yaqini yake. Waj'al yaqini afdalal yaqin, Mungu ifanye yaqini yangu ni yaqini iliyokuwa bora zaidi. Wasabilu saadati fi ddarain. Bali ndugu zangu wapendwa, ukishakuwa na yakini utakuwa na raha hapa duniani na kesho akhira. Ukishakuwa na yakini hapa duniani utaishi kwa raha na akhira utakwenda kwenye raha. Kwa nini duniani utakuwa na raha? Aha, nisikilize kwa makini. Duniani utakuwa na raha kwa sababu kile alichokugawia Mungu utaridhika nacho. Kile alichokupa Mungu utaridhika nacho. Hutokubali kuwa dhalili. Hutokubali kuwa dhalili. Why? Kwa sababu kuna nguvu ambazo ni kubwa zaidi ndizo unazozilalamikia wewe. Wewe hamlalamikii mwanadamu yoyote. Nikinyanyua mikono yangu naielekeza wapi? Naielekeza kwa Mungu, sielekezi kwa mwanadamu mwenzangu. Namwambia Mungu, Mungu wewe ndiyo unayewapa watu riziki. Nipe riziki ya Rabbi, riziki ambayo kesho sitohitajia kumuomba mtu mwingine yoyote. Mungu nipe wewe riziki, si mtu anipe riziki. Ukishakuwa na yakini hiyo, Mungu atakupa. Kwa nini asikupe? Hatupati kwa sababu hatuna yakini na kwamba Mungu anatoa. Mjukuu wa Mtume Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, yuko bwana mmoja alikuwa anadaiwa, alikuwa anadai pesa kwa mtu. Sasa amekwama, hana fedha. Alikuwa anadai watu watatu, asema hawa watanipa tu capital na biashara yangu, nikishapata mtaji itaendelea tu, nitarudi ni tajiri, nitakuwa ni businessman. Akafunga safari, anakwenda kwa mtu wa kwanza anayemdai. Mtu wa kwanza anayemdai, tupige mfano, yuko nje ya Dar es Salaam, yuko Kibaha. Akamfungia safari mpaka Kibaha. Alipofika Kibaha, yule bwana anamwambia, bwana, mimi sina pesa na mimi hali yangu ni mbaya sana ya maisha. Duh. Bwana huyu alikuwa na yakini 100% angepewa pesa zake Kibaha. Leo anaambiwa sina chochote. Akasema sawa, I have another one also. Yuko mwingine mbele za Kibaha kule.
Mkata. Akalala, kesho anafunga safari mpaka Mkata. Alipofika kwenye mdeni wake wa Mkata, mdeni wa bwana, samahani sana bwana, yaani pesa zote zimekwisha, zimechukuliwa, hapa sina chochote. Ah, la ilaha illallah. Hana mdeni wake watatu. Mdeni watatu yuko Kabuku, lakini hapa njiani hapa ndiyo mji wa mjukuu huyu wa Mtume Sayyidi wa Maulaya Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Njiani akakutana na imam. Imam anamuuliza unakwenda wapi? Bwana, mimi nina matatizo na watu ninawadai. Mtu wa kwanza nimekwenda nimekosa kitu, sikupata kitu. Mtu wa pili nimekwenda sikupata kitu. Sasa nakwenda kwa mdeni wangu wa tatu, huenda atanipa. Imamu akamwambia vile vile hatakupa. Kwa nini? Ambaye ndio hatakupa kwa sababu wewe kwenye nyoyo yako, kwenye kifua chako umeweka kwamba atakaye kusaidia ni huyu, hutopata msaada huo. Lakini wewe muweke mwenye nguvu zaidi ambaye anakusaidia wewe na yule unayekwenda kwake. Weka kwenye kichwa chako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Weka kwenye kichwa chako nani? Allah. Allah, Allah. La ilaha illa Allah. Neno zito hilo Allah. Weka kwamba Mungu ndiye anaweza kunitatulia matatizo haya. Yule bwana akakaa kwa Imam Jafar pale, akaondoka asubuhi yake. Sasa anakwenda wapi? Kabuku, kwenda kutafuta deni lake. Lakini kwenye kichwa chake ni nani? Allah. Anafika Kabuku, anamwambia bwana, mimi na ile biashara yangu na nimekwama, si ile deni kama lipo bwana, naomba unipatie. Sema zipo hizi hapa. Angalia yakini. Yakini yako ukiitegemeza kwa mwanadamu umepata hasara. Wewe unamtegemea mtu ambaye ana pumzi kama wewe mwenyewe, akiamua kuzizima pumzi zake dakika 5, sio dakika 5 Sheikh, dakika 2, unamtegemea vipi? Lakini mtegemee yule ambaye anasemaje? Anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sija waumba watu na majini isipokuwa waniabudu. Aha, hiyo iache, nenda mbele. Ma uridu minhum min rizq wama uridu minhum an yut'imuni innahu huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin. Mimi nimewaumba watu ili waniabudu, sitaki kutoka kwa watu riziki, la, sitaki wanipe riziki, na wala sitaki watu wanipe chakula. Mimi ndiye nitakayewapa watu riziki, mimi ndiye nitakayewalisha, mimi ndiye nitakayewapa kila kitu. Wa fi samai rizqukum wama tuadun, huko mbinguni riziki yenu iko huko, kila mtu riziki yake anayo. Sasa uona mushkili gani? Kwa nini uende ukababaike kwa mwanadamu? Kwa nini ukadhalili kwa mwanadamu mwenzako? Mbinguni iko riziki yako na siku yako ya kufa imeandikwa kule mbinguni. Sayyiduna Ali ambaye ni imamu wa mashariki na magharibi, imamu wa majini na watu, kiongozi wa wachamungu, atakayekamata bendera siku ya mahshar, Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anaulizwa, anaambiwa, je, Mungu yuko mbinguni? Anasema la. Anaambiwa kama hayuko mbinguni, mbona tukiomba tunaweka mikono tunanyanyua mbinguni?
Mungu tunakuomba utupe mkate wetu wa leo, utupe riziki yetu iliyokuwa pana. Ali anasemaje? Anasema ni kwa sababu mbinguni ndio ziko riziki zenu, sio kwamba Mungu yuko mbinguni. La, Mungu yuko na wewe popote. Mungu yuko na wewe popote. Kwa hivyo ukishakuwa na yakini hapa duniani utakaa kwa raha sana, hutodhalilika si kisiasa, hutodhalilika si kiuchumi, hutodhalilika si kijamii hata siku moja. Hayhata minna adhilla, marufuku mwanadamu kuwa dhalili. Sayyidul Khomeini, Mungu amrehemu, anasemaje? Anasema sijawahi kumuogopa kiumbe yoyote kutoka nimeumbwa mimi hapa duniani. La ilaha illallah. Kutoka na akili sijawahi kwenye kichwa changu kwamba ninamuogopa fulani, namuogopa Shah, hakuna kwenye kichwa changu hicho. You know why? Because we believe, kwa sababu Khomeini anaamini ya kwamba nguvu za Mungu ni kubwa kuliko yoyote. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran shu amilu shu sawu تعرف شو tarmihim bihijaratin faja'alahum ka'asfin ma'kul. Nguvu za Mungu Sheikh. Why? Kwa nini unamwogopa mwanadamu kama wewe? Why? Kwa nini udhalilike wakati nguvu za Mungu angalia zilivyo? Abraha ni mfalme mkubwa wa Yemen, ana nguvu, jeshi lake linaongozwa ni tembo wakubwa. Anaondoka Abraha anakwenda kuivunja Al-Kaaba, nyumba ya kwanza iliyojengwa duniani. Anakwenda kuivunja Al-Kaaba. Anafika Makka, watu wa Makka wanakimbia, wanakwenda majabalini huko kupanda majabali yao. Abdul Muttalib anakwenda kukamata kamba ya Al-Kaaba, anamwambia Mungu, Mungu, hii nyumba yako bwana, ilinde wewe mwenyewe, sisi hatuwezi. Wakachukua mbuzi zao wakaenda wakazificha. Jeshi la Abraha linakuja linaongozwa ni tembo mkubwa. Tembo wa mbele alikuwa mkubwa mno akiitwa Mahmud, amepambwa tembo huyo. Wanakuja kuivunja Al-Kaaba, nyumba kubwa. La ilaha illa Allah. Angalia majeshi ya Mungu, Mungu alivyokuwa akbar, Allahu akbar. Jeshi la Abraha linafika mita chache kuikaribia Al-Kaaba. Mungu hakutumia kombora ambalo lina kichwa cha nyuklia, la. La. Mungu hakutumia kombora ambalo linaitwa kombora la misumari, la. Mungu hakutumia kombora linalorushwa kwa ndege ya F-16, la. Alipeleka jeshi dogo sana, ndege, mnawajua eh? Vindege vidogo vidogo, sio mandege makubwa, la, vindege vidogo vidogo vimebeba vijiwe, kijiwe mdomoni, kijiwe kwenye kwapa. Vindege vikalifuata jeshi la Abraha, vilipolifikia vikaachia vijiwe. Vijiwe ni makombora ya automatic, very strong, more than nuclear bomb. Ni vijiwe lakini vina nguvu zaidi ya nuclear. Vikayaangusha kwenye yale jeshi la Abraha. Jeshi likasambaratika, likawa kama wale wadudu waliofuzwa, kama majani yaliyoliwa ni wadudu yaliyotobolewa tobolewa. Alafu mmoja akapona ili apeleke habari kule. Mungu amemtumia mmoja katika wafalme Wakorofi, akamtumia kanzi. Kanzi jamani, kanzi mnakajua? Kanzi kadogo. Kanzi kale kazi yake anamsumbua tu usoni, kanakuja kanadunda hapa. Sasa anajipiga mpaka akafa. Kanzi tu. Kwa hiyo ndugu zangu, yaqin, ukishakuwa na hakika ya kuwepo Mungu, sabilu saada fi darain, utaishi duniani kwa kheri, na kesho siku ya kiyama unajua faida yake ni nini? Siwaambieni. Lakini ile siku roho inatolewa, unajua wanaokupokea? Wanayopokea roho yako ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtume ndio anayepokea roho yako inatolewa. Ahlul Bait ndio wanaipokea, unawaona kwa macho yako mawili roho ile inatoka. Roho inatolewa kwa upole kabisa, kwa unyenyekevu. Malaika wanatoa roho na wakuambia, wanasemaje? Tibtum, hongera, hongera, pepo yako hii hapa. Udkhuluha khalidin, kwa raha kabisa, kwa raha. Ingia kwenye pepo kwa upole kabisa, pasi na usumbufu wote. Roho inatoka, unaambiwa sasa hii ndiyo bustani yako ya kupumzika. Baadaye unakabidhiwa mji mzima, makasri yamejaa, huu ndio mji wako mheshimiwa. Kazi yako unatembea na bakora yako tu pole pole, unatembelea nyumba yako ya dhahabu. Hii ni nyumba ya dhahabu tupu. Unakwenda ndani, hapa pana mke wako mkubwa, kule mke mdogo. Taban hatusemi hapa moyo wake wengi, lakini hawa ni wake huko peponi, kwa sababu ya kuwa na yaqini. Namaliza mazungumzo yangu, nitabarak na riwaya moja tu. Riwaya hii kutoka kwa Mtume, anaipokea Maulaya Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema innal imana afdalu minal islam, iman ni bora kuliko Uislamu. Wa annal yaqin, wa innal yaqin, na yaqini afdal minal iman, ni bora kuliko iman. Wa ma min shay'in a'azzu minal yaqin, na hakuna kitu chenye thamani mno kama vile mtu kuwa na yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi waj'al yaqini afdal al-yaqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.